Mkunga, umeamkaje?
Niko fresh.
Salama?
Safi kabisa.
Yusuf Joel Zungu, mbona kama umechoka choka?
Mimi niko vizuri, tumeanza chungu cha kwanza leo, kwa hiyo hapana, ni kujiweka kwenye utayari.
Mbona mapema sasa?
Wewe acha maneno wewe. Unafikiri kufunga Ramadhani ndo sana kufunga viatu vyako vya kamba?
Kwa hiyo anatuchota huyu.
Wewe leo chungu cha nne unasema chungu cha kwanza, wewe chungu cha nne. Sema labda kwangu mimi chungu cha kwanza.
Ewa, leo tuko chungu cha nne.
Lakini kwa jinsi tunafunga Ramadhani leo chungu cha nne.
Nimeatimba basi jamani, naomba mniwe radhi.
Sawa, kwenye meza ya magazeti na magazeti manne kama ilivyo kawaida, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwananchi pamoja na gazeti Mwana Sport. Twende tukatazame yaliyomo kunani.
Kwenye yaliyomo siku ya leo kwenye gazeti la Mwananchi ni pamoja na habari inayosema bajeti ya madeni uchaguzi AFCON.
Yaliyomo magazetini.
Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5 katika gazeti la Mwananchi.
Nikija kwenye gazeti langu la Nipashe Mwanga wa Jamii, ni bajeti ya uchaguzi viwanja vipya AFCON yaambatana na dondoo zenye mapya na ya zamani.
Asante Mkenge. Vipaumbele mpango wa maendeleo hadharani, Habari Leo wao.
Yaani kiufupi ukitazama leo habari kuu ni masuala bajeti.
Ya bajeti.
Budget.
Ndio habari kuu hiyo.
Habari kuu ni budget.
Habari kuu kama alivyozungumza Mkenge ni bajeti, na katika gazeti hili la Mwananchi imeandika bajeti ya madeni uchaguzi AFCON.
Tueleze kidogo hii.
Serikali imetangaza mfumo na ukomo wa bajeti mpya ikiwa na vipaumbele 6, huku uchaguzi, kulipa madeni na uchumi ya kulipa madeni michuano ya AFCON vikipewa nafasi kubwa. Yaweka wazi mpango wa maendeleo utakaogusa misingi 10. Wachumi waigeukia serikali, wachumi wageukia magari ya serikali.
Magari ya serikali.
Yes, jana waziri wa fedha
Fedha Bwana Mwigulu Lameck
Mwigulu Nchemba.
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 Sema kwanza kabla sijaendelea, napenda ile scarf yake ile ya Taifa Stars ile.
Ya Taifa Stars ile.
Yaani kwamba hivi ile ndio mzalendo ya Tanzania ile.
Sio Stars ile ya Tanzania.
Ile mimi napenda wewe usipokuta amevaa ile scarf, utakuta amevaa ile tai yake.
Tanzania ile kaka.
Ile tai.
Ananikumbusha kama Comrade Kambi Lugola.
Yes, sasa siku ya jana walitangaza makusanyo na matumizi ya serikali kwa mwaka 2024 2025, kwa maana ya kwamba serikali inatarajia kukusanya trilioni 49 na ni kwa mwaka wa fedha 24/25.
Ndio. Inatarajiwa ama imeshakusanya?
Ayo imekusanya.
Huu ni yani kwa maana kwamba maana yake haya ndio itakuwa ni makusanyo na matumizi kwa mwaka 24 25 ambayo itatumia trilioni
Ndio.
Kwa inatarajiwa.
49. Ya, lakini pia tumeona hapa katika gazeti la Mwananchi kuna vipaumbele 6, ikiwemo uchaguzi, na uchaguzi unaanza mwaka huu kukianza kwenye uchaguzi mdogo tayari huko kwenye bajeti ya serikali, lakini pia
Na nikuibie kidogo, miongoni mwa sehemu ambayo inatumia hela nyingi basi ni kwa uchaguzi.
Uchaguzi, lakini pia ukiacha
Uchaguzi mkuu sio mchezo. Yeah.
Sasa una uchaguzi huu mdogo ambao unaanza mwaka huu 24 na uchaguzi mkuu.
Ndio, si uchaguzi wa madiwani na wajumbe.
Ni wenye viti madiwani. Si uso madiwani.
Uso madiwani.
Ni wenye viti katika serikali ya mitaa.
Madiwani ni wenye viti vya serikali za mitaa.
Wenye vile serikali ya mitaa.
Yeah. Lakini pia baada ya hapo tumeona Tanzania nadhani tuliweka vizuri kuhusiana na maandalizi ya michuano ya AFCON.
Ndio.
Nao ni miongoni mwa vipaumbele vilivyopewa nafasi.
Mimi ngoja nikwambie kitu. Kwenye maisha yangu sijawahi kuona bajeti ambayo imeigusa sekta ya football kwa asilimia kubwa kama hii kwenye maisha yangu mimi. Bajeti za huko nyuma ilikuwa si kuna kilimo, si uvuvi, ufugaji, si ushonaji, yani upo katika
Ufugaji.
Viwanda sio nini?
umegawanyika sehemu tofauti tofauti. Lakini amesimama waziri wa fedha Bwana Mwigulu Lameck Nchemba anasema kwenye bajeti yao ni pamoja na ujenzi wa viwanja vya AFCON ambayo 2027 ngoma inapigwa hapa.
AFCON. Ni jambo kubwa.
Ile kwa unaiona sio watu wanapiga ngoma pale Ivory Coast, sijui South Africa wapi, 2027 Rose Kiwai pale kwenye Kalai.
Hapa.
Lakini pia kipaumbele kingine Mkenge ni pamoja na bajeti ya madeni. Fahamu kwamba serikali inadaiwa.
Inadaiwa serikali.
Serikali inadaiwa.
Anaomba serikali ambayo idaiwi.
Hamna serikali?
Hiyo ndo.
Yaani subiri, sio serikali. Hata mwenyewe nyumbani ukiwa udaiwi wewe una matatizo. Kwa sababu Kwenye maisha lazima ukopeshe na pia ukopesheke.
Ukopeshe, ukopesheke na hata deni kulipa.
He, bwana, wewe udaiwi udai. Ah, jamani.
Wewe tukueleweje sasa?
Sababu je, baba
Lakini sasa Mkenge namaliza na habari hii.
subiri. Baba wengine ukienda kumuona mtoto wake, bwana, kazi yako ni bwana, kazi yangu mimi. Haya. Siku mmeenda kupambana mambo yamekuwa sio yanafanyaje? Option hapo kukopa.
Option kukopa.
Sasa unajua baba mkwe hapo hakuna baba mkwe. Hapo ndio bwana baba mkwe, mambo kishakuwa hivyo. Hapo ni kwenda kukopa. Kwa hiyo mimi sishangai kuona serikali ya Tanzania inadaiwa.
Lakini pia mwishoni mwa habari hii wanasema wachumi wageukia magari ya serikali. Huyo tunajua wamegeukia vipi? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa ajili ya undani wa
Ya Mwananchi.
Hapo watakomea mind tu.
habari hii.
Nipashe watuambiaje Abduli?
Nipashe bwana, mgomo endelevu daladala Mwanza wahamishia ulaji kwa bajaji F9 kurasa wa 4 hiyo.
Jana hiyo, jana jiji la Mwanza lilizizima mgomo huo wa magari, na unajua wanakuambia unajua unapositisha fursa moja inatokea fursa nyingine. Kiukweli siku ya jana ama madereva bodaboda walifanya sana kazi. Kama nauli ilikuwa ni shilingi 1000 wanaweka 2000.
1000 basi 2000.
Sikiliza sasa kwanza nakuja hapo.
Tupe baba.
Wamiliki wa vyombo vya usafiri wa umma
Ndio.
mjini maarufu daladala pamoja na madereva mkoani Mwanza wamegoma kufanya shughuli za usafirishaji jana, wakishinikiza serikali kuondoa pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji maeneo ya mjini.
Maarufu kama daladala. Yeah, wanakuwa wanatengeneza kama competition maana yake, si ndio?
Nakuja hapo.
Na njoo.
Tulete.
Mgomo huo ulioanza jana ulisababisha adha usafiri kwa abiria hususani wanafunzi wanaotegemea huduma hiyo majira alfajiri kutoka maeneo mbalimbali walishindwa kwenda shuleni kutokana na gharama za bajaji na pikipiki na mizigo zilizokuwa zikitoa huduma hiyo, huku wengine wakichelewa. Hapa kuna kitu kimoja nimesoma paragrafu mbili, lakini kuna kitu nimekipata.
Tuambie mkunga.
Sehemu ambayo daladala inaenda kwa shilingi 600, bajaji 400.
Sawa sawa.
Alafu bajaji ni haraka,
Inawahi kujaa kwanza kutokana na zile siti zake zilizoko mbele.
daladala mpaka mtoke hapa, maana unajua makonda daladala ndio watu pekee ambao wana ndugu wengi. Unaenda mkwe,
Shemeji unaenda?
unaenda shemeji, unaenda bibi, unaenda mama mdogo.
Sister unaenda?
Mchumba mpaka na mchumba pia, mchumba vipi tunaondoka?
Sasa ile imekuwa ipo watu kwenye bajaji pale, mnaingia watu tatu na mtu mwingine mmoja anakaa mbele pale, chuma kinakula mtaa.
Mimi imeisha hamna. Yeah.
Lakini huoni kama inaleta madhara sasa kwa wanaotumia usafiri?
Ndo mikingamo, ndo mkingamo. Ndo maana anasema vipi, wamiliki wa vyombo vya usafiri wa umma mjini maarufu daladala pamoja na madereva mkoani Mwanza wamegoma kufanya shughuli za usafirishaji wakishinikiza serikali kuondoa pikipiki za magurudumu matatu maeneo ya mjini,
Barabarani kwenye vituo ya
Ni bajaji hizo zinazozungumzwa hapo.
bajaji.
Yeah.
Na ukitazama madereva wengi wa daladala wamehamia kwenye bajaji.
I say. Bajaji.
Bajaji, yeah.
Hizi bajaji, lakini hizi bajaji ujanja wake wote unajua kipindi hiki mvua ikinyesha tu
Mvua ikinyesha hazionekani kabisa.
Mvua ikinyesha hazipiti au?
ndo pale ukisikia shamba lenye ndezi mwaga mbwa, ndio hii. Mvua ikinyesha bajaji yako huko. Sasa hapo ndo unakuta wakunga taxi.
Huko.
Lakini pia hapo hapo Mkenge naongezea kidogo, huo mgomo umekuwa na athari kama Besa alivyozungumza. Kuna baadhi ya wanafunzi jana walishindwa kwenda shule.
Of course imeathiri.
Mtu umepewa bajeti ya shilingi 200, umefika sehemu hamna daladala, unatakiwa upande pikipiki, pikipiki 1000, bajeti yako wewe ni 200.
1000. Na unakuta kipindi hiko zinapanda sasa, sio ile ile 1000.
Yaani zinakuwa zinapanda. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, bodaboda jana Mwanza waliishi vizuri sana. Lakini sisi hatufurahii mgomo uendelee. Mimi nafikiri mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na uongozi wake, kwa sababu ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, kuna haja kukaa waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza njia mbadala, kwa maana kwamba madereva wote wakanufaika, kwa sababu wote wanatafuta kipato.
Njia mbadala.
Unaposema waondolewe, maana yake wewe huwataki kabisa, lakini mimi nafikiri kuondoa sio njia sahihi.
No.
Njia sahihi ni kuwapangia kituo Mkenge.
Wanahoja. Unajua, sikiliza, wanahoja vipi? Wanahoja na kuta kuna vitu ambavyo wao wanalipishwa labda wao wanapata benefit ya walipi.
Hawalipi vipi yani?
Swali zuri. Unaona kwa mfano kama kwenye vituo labda. Kwa vituo sijui labda makumbusho pale.
Yeah.
Mkienda pale kwenye kutoka ni kama kuna risiti unapewa.
Yeah.
Mimi sijawahi kuona bajaji imepewa risiti pale. Sasa haiwezekani kwenye kituo kimoja inapakiwa bajaji hapo hapo na inapakiwa daladala hapo hapo.
Daladala ya.
Alafu kwenye kutoka nalipa daladala, bajaji halipi.
Mimi nafikiri Mkenge
Sawa, mimi nafikiri tuishie hapo, tuende tukatazame
sawa, admin, kwa maelekezo yako naomba niishie hapo na mimi pia.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania limeandika linasema chanzo cha ajali iliyoua 9 Bagamoyo chatajwa,
Tanzania.
Historia Uwesu
ukurasa wa 21. Bwana, hili kwa Bagamoyo Abdul Mkenge juzi, na unaambiwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva, alikuwa na
juzi.
Yupi sasa? Wa lori au wa Costa?
overtake kwa lugha rahisi. Ni dereva wa lori.
Dereva wa lori.
Kwanza dereva lori naye kapona ukafa.
Wote wamefariki dunia, yaani wa Costa na huyo wa lori.
Kalu inna lillahi wa inna
Wa inna
Wa inna lillahi
ilaihi rajiun.
lillahi rajiun.
rajiun. Tumema
Achukua na kiwai ndo amekiwai.
Ya Mkenge
Lakini Mkenge amekiwahi, lakini amesababishia madhara kwa watu wengine ambao wana hatia.
amesababisha madhara. Kuna watu 9 pia wamefariki,
Sio amesababisha. Achukua na kiwai ndo amekiwai.
yaani
Watu wanaposema tufuate sheria za barabarani, na kila siku semina zinatolewa.
barabarani.
Yaani ngoja nikwambie kitu Bifa. Si kitu kizuri kusherehesha mtu amefariki ama watu wamefariki.
Sahihi kabisa,
Mimi kama nitasikitika, labda nitawasikitikia wale wengine ambao hawapo katika lolote.
hawana hatia yoyote.
Lakini hata kama udereva naye muondoka roho ya mtu, labda ni baba wa familia ama mume wa mtu ama ni kaka, naye tunapaswa kumsikitikia, lakini tutoke nje ya box, yani tusijifungie na box, tutoke nje ya box.
Ni mume wa mtu. Ndio.
Ni sahihi?
Hapana, sio sahihi.
Sasa
Ndio maana nimesema mwisho wa siku amewahi alipokuwa na wahi
Na watu wamekuwa wakipiga kelele sana kuhusu kufuata alama za barabarani, lakini watu wamekuwa hawalizingatii kabisa hilo swala.
kabisa kabisa.
SMZ Besa
Aha, SMZ yatangaza bei elekezi ya
Serikali ya Mapinduzi hiyo.
ya Zanzibar.
sukari Zanzibar.
Shuga sukari. Sukari.
Aha.
Mimi sio Zuchu unanijaza eti. Kwa hiyo ukisema yeye ndo maana yake niendelee.
Shuga sukari
Wewe taratibu.
Mkenge 2650, 2650 kwa
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Sukari 2000.
kwa kilo moja 2600.
2650 kilo moja.
Mbona rahisi?
Mbona?
Rahisi.
Kwani huku bara vipi baba?
Wewe kwa sababu wewe kodi yako shikamoo ndio maana uelewi.
Mimi nimeuliza huku bara vipi kule Zanzibar?
Huku sukari umeme.
Na waziri wa viwanda na biashara Othman amezungumza hayo jana kuelekea mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhani ambao umeanza siku ya leo. Na mimi nadhani
Sio siku ya leo, leo siku ya 4.
siku ya 4.
Wewe sikiliza. Ujue sio Muislamu ndio maana vitu hivi. Leo ni siku ya 4.
Basi kwa sasa, lakini mwezi umeandama jana shekhe.
Wewe hujui kitu.
Mwezi umeenda majuzi bwana.
Mwezi mkubwa kabisa yule mwezi umeenda tangu wiki iliyopita.
Kwa basi sawa, haina shida, lakini kikubwa ni kwamba ameweka kwamba kutokana na mwezi mtukufu Ramadhani bei ya sukari itakuwa ni 1 2 3 ambayo ni 2650. Kwa hiyo Zanzibar ukiuziwa sukari chini hapo, peleka malalamiko yako wizarani.
Bwana, kiukweli kuna haja kuwatafuta ndugu zangu wa Zanzibar. Najua nikituma 20,000 nitapata sukari nyingi.
Mzigo unakuja wa kutosha.
Hapo unapata kama kilo ngapi hapo?
Lakini ngoma nikisema ninunue hapa kilo 20 hapa, mara mwisho nakumbuka sukari na kilo moja 4,000.
Kilo nyingi za kutosha.
Kwa 20,000 napata kilo ngapi?
Maumivu haya.
Kilo 5 sijui. Kilo 5.
Ila Mkenge bado hii changamoto ya sukari bado ipo. Yaani
Kilo 4 unapata 20,000.
Kilo 5.
Kilo 5.
Kwa sababu 10,000 sipata kilo 2, afu nabaki 2,000.
2,000 unachanganya ile kule kilo 5.
Na kule 10,000 kilo 2 nabaki 2,000. Ile
naomba nimalize na katika story katika gazeti la Mwananchi, story inasema kwamba Profesa Lipumba aingia hofu uchaguzi ujao.
Umenishtua kidogo.
Kwa nini?
Yo profesa.
Profesa Ibrahim Haruna.
Profesa Ibrahim.
Nijue itakuja janabi tena.
Sema Ibrahim Haruna.
Mimi naitwa Profesa Ibrahim
Aha.
Ibrahim Haruna Lipumba.
Lipumba. Unajua Lipumba
Lipumba.
Mwana Chigoma huyo.
Lipumba jana, unajua huyu ni mwenyekiti wa kituo cha demokrasia TCD. Jana kwa kuna mdahalo wa vyama vya siasa, viongozi mbalimbali wanazungumzia mambo mbalimbali na walibase sana kwa vijana, lakini kila kiongozi alikuwa anatoa mtazamo wake. Sasa Lipumba akaingiwa hofu ya uchaguzi ambao tunaelekea kufanya kuanzia huu mdogo na huu na ujao.
Hofu ipi sasa?
Hofu kwa maana kwamba hujui iliyotokea, unajua kile kiongozi amekuwa na hofu yale iliyotokea nyuma, yale yanakuja tena, ndio hofu ya Lipumba.
Kwani nyuma kumwe kutokea nini?
Nini unasema?
Nyuma kumwe kutokea nini?
Nyuma kiliwahi kutokea nini?
Kwani juzi kwa tunazungumzia nini kuhusiana na Kinana alivyoenda ACT Wazalendo? Mbona unanichocha Mkenge?
Sawa jamani, hilo lilikuwa ni gazeti la Mwananchi.
Bwana sikia ngombe kitu.
Baba.
Gazeti la Nipashe.
Niambia vipi?
Polisi wametakiwa kuwa na siri.
Nini?
Polisi hao.
Polisi wamesisitizwa kutunza siri za watu.
Kwani bado hawana siri? Kwa sababu kwenye
Kwani polisi inakuja?
Polisi asisitizwa kutunza siri.
Askari wa jeshi la polisi mkoani Tabora bwana, kiukweli sio Tabora. Hii polisi wote siri hawana.
Yalikukuta nini Mkenge?
Hawana kifua.
Polisi bwana
Mafriji yao yagandishi.
Yagandishi.
mafriji hawana. Sikiliza, askari jeshi la polisi mkoani Tabora wametakiwa kuwa waadilifu kazini kwa kuhakikisha wanawalinda na kutunza siri, kwa kutunza taarifa za siri za watoa taarifa za uhalifu.
Wanatuambiaje?
Kauli hiyo imetolewa juzi na mkuu wa wilaya Uyui Zakaria Mwansasu alipomwakilisha mkuu wa mkoa wa Tabora kwenye kilele cha siku ya familia ya polisi. Alisema watoa taarifa wanapaswa kulindwa na taarifa zao zitakiwi
Kabisa.
Kabisa.
kuvujishwa kwa usalama wao. Sikiliza sasa kwenye nukuu, unakuta raia mwema ametoa taarifa za matukio ya uhalifu na kuwataja walengwa. Baadhi yenu wamekuwa wakivujisha taarifa hizo na kupeleka watoa taarifa kuingia matatani.
Ya kabisa.
Pia inavunja moyo na kuendelea kuwapa taarifa muhimu. Tubadilike na kuacha tabia hii.
Kabisa.
Tufanye nini?
Tubadilike.
Tubadilike.
Hilo ni kubwa ya kuzingatia. Jeshi la polisi.
Unakuta mimi tu ni raia mwema.
Nisikilize, ujue hapo kutoka nini? Ujue ukienda pale Mkenge, unajua taarifa katuletea nani? Befa.
Umeshaniharibia mimi.
Usitafute mchawi, mchawi wako Befa.
Sasa mimi naanza kukuinda Betha sasa.
Unakuta mimi usiku nimelala zangu, maskini ya Mungu.
Naanza kukuinda. Tunamalizana mapema.
Sikiliza sasa hiyo. Waislamu wakumbushwa kutenda wema wakati wa mfungo wa Ramadhani. Kwani siku nyingine hatutaki kutenda wema?
Kwani kabla hapo, kwani nilikuwa nataka kuuliza hiyo.
Matukio yanakuwa mengi.
Alafu kuna kitu ngoja tuulizane. Mungu huwa hayuko tu mwezi wa Ramadhani au miezi yote?
Kabisa. Yupo siku zote masaa
Mungu yupo siku zote.
Yaani kwa nini mwezi wa Ramadhani kama mwezi special?
24 siku 7 za wiki. Ndio hapo sasa.
Yaani sikatai ni mwezi special. Lakini kama ndio umekuwa special, ndio special.
Yaani binadamu tumeumbwa kujisahau. Hicho kitu tunacho. Kwa hiyo unakuta yani tunafanya matukio mengi katika kipindi cha kawaida. Inapokuja kipindi hiki ndio tunajikumbusha, kumbe tunatakiwa tufanye toba.
Matukio kama yapi Betha?
Kwa hiyo
Matukio kama
Matukio kama
unakuta mtu anaanza
wewe matukio hayajui.
mimi sijui moja kubwa.
kubadilika kipindi hiki.
Matukio subiri, moja moja matukio. Unaoa usiku na acha asubuhi.
Ni matukio.
Basi.
Ewa.
Basi.
Kwa hiyo unakuta mtu anajua kabisa kipindi hiki nimefanya dhambi vya kutosha.
Umeelewa? Lakini Mungu yupo kila siku.
Ngoja nimrudie Mwenyezi Mungu. Yaani hata kama siwezi kufanya toba siku za kawaida, basi nitumie kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani
Mwezi wa toba.
Mungu yupo kila siku.
kufanya toba. Ndio nakwambia tumeumbwa kujisahau Mkenge. Kwa hiyo tubadilike kweli.
Maana ujue yote kwa yote, ujue watu wanaogopa mwezi wa Ramadhani bwana.
Tutende wema bwana.
Mwezi wa Ramadhani.
Tena naona hapa Tanzania kidogo sisi ndio sio wakomavu sana. Ukienda kama Zanzibar, unajua mimi nimekaa Zanzibar.
Ulikuwa kwa muda gani huko Zanzibar?
Zanzibar nilikaa takriban kama mwezi mzima wa Ramadhani.
Hata Zanzibar kidogo mashemashe wamepita pale.
Ah, okay. Yeah.
Hasa unakuta pale ulikuwa ukienda Mkenge kama hujafunga siku, unajua sisi wanawake hatuwezi kufunga mwezi wa Ramadhani wote.
Kwa nini?
Unajua sababu. Mkenge umeoa, kwa hiyo unafahamu vizuri, usitake kufaidisha watu.
Kwa nini? Ah, okay, yeah.
Mambo yetu yale.
Yale mambo yetu. Kwa hiyo unakuta labda unaenda dukani sasa hapo mwezi wa Ramadhani Zanzibar.
Mambo yetu kura tu.
Unakuta umeenda dukani, unataka kuhudumiwa, wewe hujafunga. Labda unataka kupata juice, labda biskuti kidogo.
Lakini kuuliza kitu.
Unakuta mtu hakuhudumii kabisa.
Befa, hapo hapo Zanzibar, hapo hapo Zanzibar.
Hawezi kuelimia kwa nini? Anahofia tena Zambia
Kwa nini watalii wakienda na hudumiwa mimi sihudumiwi?
kwa sababu watalii hawajafunga.
Unajua tuachie Wazanzibari. Lakini mimi sikuhudumiwa. Mimi ni sikuhudumiwa kabisa.
Ukuhudumiwa. Ulikuwa unataka nini?
Nilikuwa nataka tu nipate juice na kabiskuti tu nile, kwa sababu nilikuwa nasikia
Ah.
Zanzibar
njaa.
Alafu kwa mwezi mtukufu.
kwanza ukionekana tu unakula ovyo ovyo mwezi kama huu,
Yaani ni jambo la ajabu sana.
Unakaa mtu wa ovyo sana.
mtu wa ovyo viboko unavyo.
Zanzibar.
Mimi yani yule kaka mwenye duka alikataa kunihudumia kabisa.
Wewe vipi? Wewe unajua Zanzibar kwenye michezo kuna taarifa gani?
Kwa huku au kumwambia kwamba sisi
Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani.
tukate kiu mama, tukate kiu.
Tutaikata leo hapa Mkenge. Sawa, habari kuu kabisa kwenye Mwana Sport anasema ile siku ndiyo leo, Benchikha Gamondi wakuna vichwa, kazi ipo saa 10 jioni. Dube hafiki milioni 800. Simba Singida mechi ya pointi 3 muhimu. Master Key Aziz Ki awaua Ihefu afunga 1 assist 3, Yanga ikishinda kibabe.
Atasikika amefunga bao moja.
Afunga bao moja, assist 3.
Assist 3.
Bao moja, bao mbili aliziki.
Jana hapana bwana, jana bao moja tu.
Alifunga Mudathir,
Aziz
Kafunga
alifunga Ziki,
Ki, Okra,
Goli la kwanza amefunga Pacome.
Okra, Pacome
Goli la pili kafunga Mudathir.
Muda.
na Maxi la 5.
Max ndo mtu wa mwisho.
Goli la kwanza kafunga Aziz Ki, nani Pacome.
Pacome.
Pacome, Mpemba,
La pili kafunga Mpemba Mudathir.
Mudathir.
Mudathiri, Aziz Ki.
La tatu Aziz Ki.
La nne Okra,
La
Lakini
la tano Maxi.
tano.
kafunga bao moja.
Ehe, Mkenge, hayo ndio yaliyojiri kwenye Mwanaspoti.
Mechi ya leo, mechi ya Simba na Singida ni mechi ambayo kila mmoja anahitaji point 3 kwa sababu ukiwatazama Singida ni kama na struggle.
Kwenye ligi
Tangu raundi ya pili imerudi, mechi ya mwisho ambayo ushindi ilikuwa ni Novemba.
mwaka jana.
Kutokea hapo ni vipigo tu, vipigo sare, vipigo sare.
Ni vipigo.
Wanaenda katika mechi ambayo wanakutana na timu ambayo nao pia wanajitafuta, kwa sababu Simba tunaona walishinda mechi yao iliyopita dhidi ya Coast, lakini ndio tunasema jini katoka mganga hoi, unajua.
Coast. Ganga Hoi.
Na mechi ya nyuma yake walipoteza dhidi ya Prison, Koplo Samsoni.
Tanzania Prison. Unashtua, unashtua na Simba.
Jamani, mkitajua Samsoni sio Samsoni yule.
Bang.
Unajua hivi Samsoni alifanya nini?
Eh?
Maka Meda akisema unajua huyu Samsoni sio Samsoni yule ama kwenye Biblia.
Mbangula. Eh. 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 Alitenda miujiza.
Kudadadeki. Baba kaeka hizi.
Mbili tu. Watu hoi. Ta, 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 kishingo.
Afu ya pili sema ni Samsoni goli la pili kapiga ti. Anapiga hivi.
Yaani mimi hapa mwamba kabisa.
Ati yeye hapa nikamtazama mbangu hadi wewe.
Mwanaspoti tulikuwa na hayo machache, tukatazame maneno ya mkunga.
Tukienda katika michapo na maneno ya mkunga.
Maneno ya mkunga.
Hivi ni michapo na maneno eh?
Ukisikia leo, leo ndo leo, leo,
Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Leo kivumbi na jasho.
leo.
Leo leo.
Leo hiyo.
Yaani leo kuna watu wanaweza futari isipite vizuri.
Kwa nini Mkenya? Wakati draw inachezeshwa hata muda futari bado.
Ndio nisikilize, ili futari iweze kushuka inategemea unakutana na nani.
Ni nani? Na hapa naona kuna makundi Mkenge hapa.
Tu Puluchu Yanga mdomoni mwa Melodi.
Ai, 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 ai.
Puluchu Simba mdomoni mwa Lali. Hapo tunazika tunasafirisha.
Tunasafirisha.
Tunazika na kusafirisha.
Watarudi Tanzania.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, leo shirikisho la mpira Afrika CAF linapanga ratiba ya hatua ya mechi za robo
Atuombei iwe hivyo.
Za
finali. Makundi yashatoka.
Makundi tena.
robo finali.
Hapo tumemwacha mbali huyu.
Timu zetu zote zimemaliza katika nafasi ya pili katika makundi yao.
Ya pili.
Ndio.
Ukimaliza nafasi ya pili kwenye kundi lako, una possibility ya kupangiwa kigogo aliyemaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi lake.
Kwenye kundi.
Yanga anaweza kutana timu hizi.
Mbili.
Mbili.
Yanga kama soma Melodi, basi wale wa Angola Petro Atletico di Luanda, au Simba kama sio Mamelodi, kama Simba kama sio Mamelodi, Petro au Al Ahly.
Petro. Ahali.
Patamu hapo.
Pazito, sio patamu hapo Mkenge.
Sio patamu, yani pazito.
Kuna utamu gani hapo?
Kwa ndio maana ningesema watu kuna futari naweza zisishuke.
Kula tule.
Yaani unaitwa kula ture.
Make kuna timu unaweza kupangiwa nao sema jamani tunawaambia nini wale. Make Mamelodi jua na nyumbani au ugenini.
Yaani unakupiga home and away.
Mamelodi kama kija taifa anaweza kumtoa mwali hapo hapo na mwali akadema.
Tuko na wadhamini Mkenge.
Anakupa za kutosha hapa. Nyenyewe kusafiri weke bwana tukatembee tu kwa South Africa.
Alafu ukienda kwake
Kwa mimi naomba kiukweli natamani timu ya Tanzania bwana, yani umkondo wa Mamelodi na Al Ahly.
Kuna kauli nimeikumbuka Mkenge. Unajua jana wakati Yanga anacheza na Ihefu, ilikuwa ni mechi ya kisafi of course. Lakini Manara TV nikaona ameposti anasema kwa mechi hii wazike wasafirishe, watu wachague wenyewe. Nikaona pale kuna mtu kaja kucomment anasema yani hapa hawafai kuzikwa, wachomwe moto. Alafu majivu yakatupwe mto Msimbazi.
Ihefu hao.
Ndio narudi kwenye kauli yako sasa hiyo hii ya Simba na Yanga huku makundi. Watu watazika watachoma huko huko. Alafu majivu watarudi Tanzania.
Wazito. Wazito. Unajua kuna hatua meza mkamatamani mufike, lakini ukifika unaona kabisa huu sio ulimwengu wetu.
Lakini uwezo umeishia hapo.
Lakini sasa tunaangalia na kila timu inakuwa na malengo.
Malengo
Malengo yanaweza
Lengo
wewe unafikiri huko kuna EF ama Coast?
kaharibiwa.
Kaka, sikiliza, kila timu ina malengo.
Unaenda kucheza na mabingwa.
Wewe sikane kwamba kitu hata kutengeneza maneno. Huko ambapo timu zimefika kaka, kuna EF wala Coast. Mbangula yupo. Yaani yuko kuna Mbangula wa 4.5. Mbangula unamuona huyu Samson.
Wako kule kila timu na Mbangula 4.5. Yaani kama Mbangula yule mfanye mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, afu nusu.
Mara mbili, mara tatu, mara nne.
Ndio unampata Mbangula mmoja. One mistake one goal.
Sawa.
Lakini
Mkifanya makosa 10 zinaingia 10 kweli pale.
Tulikuwa na magazeti manne, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
very bad. Tanzania
Lakini kubwa zaidi tuko na wadhamini ambao wanatupa nguvu, Abdul Mkenge.
Clear Optics.
Oxy.
Optics.
Wewe kama Clear Optics unaelewa nini?
Kaka, kichwani kwangu inakuja mambo ya miwani, zile bracelets.
Kaka Mwando na hapa.
Zungumzia miwani, nimezungumzia miwani, nikazungumzia bracelets.
Au ndo kama wanavyosema tusikutanie wewe mlemavu. Ndio maana nakaa hapa.
Mimi sitaki kujua mengine. Mimi nimezungumza, nimeendelea sasa unapozungumzia Clear Optics, cha kwanza kichwani kinakuja miwani.
Ehe.
Ya kwanza accessory kwa jumla, kwa maana kuna miwani ndani yake, kuna zile, kuna bracelet, kuna saa kari, yani everything unazipata pale kwa Clear Optics, perfume nini.
Bracelet, chain, each and everything.
Yeah, lakini pia tuna engineer team baba.
Sio unanuka nguvu.
Tuambie.
GSM.
Nani
GSM ndo engineer team kweli.
nani ananuka nguvu?
Unajua kila sehemu kuna engineer team. Wewe ukiona sehemu mnakaa haina mtawala, hiyo sio sehemu.
Hiyo hamna engineer team hapo.
Wewe kula mtaani.
Yaani lazima sehemu yote, unajua hata machizi. Kuna chizi, kuna chizi fresh.
Kuna chizi engineer team.
Hata katika machizi kuna chizi fresh.
Kuna chizi fresh
Kwa kama sisi hapa engineer yetu ya timu hapa ni GSM.
Of course GSM.
Kwa hiyo tulivyokaa hapa watatu chizi fresh ni upi?
Wewe unamjua.
Mkenge.
Hapana.
Mkenge ndio chizi fresh hiyo.
Hapana.
Uzuri nyinyi mnamjua chizi fresh nani?
Wewe subiri kwanza Mkenge.
Nisubiri nini? Nisubiri nini?
Subiri kwanza Mkenge, mkaa.
Nisubiri nini?